Nisamehe sehemu ya 20. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini. Msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 19 tulisha pale ambapo mzee baba yake Joyce aliniita nyumbani kwake. Lengo ni kuniambia kwamba tarehe ya ndoa iweze kusogezwa mbele. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 20. Miezi miwili baadaye maisha yalizidi kuendelea huku tukiwa tunamsubiri mzee arudi ndipo ndoa ifungwe. Licha ya miezi miwili kupita, lakini mzee yule bado alikuwa hajarejea. Dadangu naye alifanikiwa kuanzisha biashara ya kukaanga samaki nyumbani kwake. Ilikuwa ni mara baada ya kumpatia msingi kutoka kwenye zile pesa nilizokuwa nazitunza awali kwa ajili ya ndoa. Sikuona kabisa sababu ya kuendelea kuzitunza wakati sikujua kabisa mzee angerudi lini Tanzania. Nikampatia dada kwa ajili ya biashara. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Naikumbuka vizuri sana siku hii, japokuwa mwezi na tarehe nimevisahau, lakini mwaka ilikuwa ni 2007. Ni siku ambayo imenifanya niichukie sana kila Alhamisi. Ni siku ambayo imenibadilisha mfumo mzima katika maisha yangu. Siku hiyo nilikuwa na kazi nyingi sana ofisini kwangu, kwa hivyo hadi inafika muda wa siku zote wa kufunga, bado nilikuwa nikiendelea kuhangaika na kazi za watu. Sikutaka kabisa kulala na kiporo cha kazi siku hiyo, na ndio maana kila nilipokuwa nawaza kuondoka, hisia za kuendelea zilikuwa zinaamrisha nafsi yangu niendelee kuwepo mahali pale. Nilikuwa nazidi kufanya kazi tu. Nilikuwa nazidi kuendelea kufanya kazi mpaka muda wa kufunga umepita. Hadi jirani yangu aliyekuwa anauza duka la vyakula anaondoka, mimi bado nilikuwa nimebaki nikiendelea na kazi tu. Nilikuja kuacha mara baada ya kuhisi uchovu na macho kuumia. Nikajinyanyua na kisha kuachia miayo. Nilikuwa nimeshaanza kuchoka. Hapo ndipo nilipogundua kwamba muda umeenda sana. Sikuwa na budi, nikafunga ofisi yangu. Mara baada ya kuhakikisha nimemaliza, nikaanza safari kuelekea kituoni. Baada ya mwendo mrefu nikafanikiwa kufika kituoni. Nilikutana na umati wa watu wengi sana wakisubiri usafiri, na gari zilikuwa zinapita tu zikiwa zimejaza. Nilisimama kwa muda mrefu kweli nikiwa najaribu kuvuta subira, lakini kulikuwa hakuna badiliko lolote, aidha la kiumbo au la kikemikali. Ilikuwa kimya tu. Kulikuwa hakuna usafiri kabisa pale kituoni. Kuna bodaboda na baadhi ya gari binafsi zilikuwa zikiitia abiria kwa bei ya juu tofauti na ya kawaida. Mara baada ya kusimama kwa muda, nikajifikirisha nipande gari hizo au la. Ndipo nilipoamua kufanya maamuzi ya kupanda zile gari, lakini kipindi nafanya maamuzi hayo, na gari hizo nazo zilikuwa zimeshakata tayari. Wakati nikiwa bado sijui la kufanya, gari aina ya Noah ikapaki karibu yangu. Wakati ule ule bila kuchelewa, mlango wa pembeni ukafunguliwa na kijana mwenye miwani ya macho akatokea. Oya Mbagala jerojero, jerojero Mbagala. Sikutaka kuchelewa hata dakika moja mara baada ya kusikia kijana yule akipaza kutamka kauli hiyo, kwa sababu pesa hiyo ilizidi shilingi 100 tu ile nauli ya kawaida. Nikawahi kuingia haraka kwenye ile gari, ambapo nyuma nilifuatwa na kundi la watu wakigombania kuingia. Tuliofanikiwa kupata siti ndio tulibaki, na wale waliokosa siti wakashuka. Gari ikaanza safari. Mara gari hiyo ikiwa katika mwendo wa kasi ikaiacha barabara kuu iliyozoeleka siku zote ya kuelekea Mbagala, ikaingia barabara ya mtaani. Abiria wote tukashtuka. Abiria wote tukashtuka mara baada ya gari kubadilisha uelekeo. Dereva vipi, huko ni wapi tena? Alianzisha abiria mmoja kuuliza, alipofuatiwa na wengine ambao ni kama walikuwa wakisubiri waanzishiwe hivi. Walianza kuuliza na wengine. Samanini jamani abiria, barabara hii ina foleni sana, kwa hivyo tumepita shortcut. Alizungumza vile ule kijana ambaye tulikuwa naye kule nyuma, ambaye ndiye aliyekuwa ametufungulia mlango pale awali. Abiria wakazungumza tu kukubaliana na jibu lile. Sikuwa na wasiwasi kabisa siku ile kwa sababu tulikuwa abiria wengi.
Kadri gari lilivyokuwa linazidi kwenda mbele, ndivyo mwendo ulivyokuwa ukizidi kuongezeka. Nje ya gari hiyo nilipokuwa nimechungulia kupitia vioo, niliona mazingira yakibadilika kadri gari lilivyokuwa inazidi kusonga mbele. Mazingira yalikuwa yanazidi kubadilika. Mwanzo nilipokuwa nikichungulia nilikuwa nakutana na nyumba zilizokuwa zikitoa mwanga mara baada ya taa hizo za umeme kuwashwa, lakini taa hizo zilikuwa zinapotea taratibu na hatimaye kupotea kabisa. Hapo ndipo wasiwasi ukaanza kuingia. Wasiwasi ulianza kuingia. Wasiwasi ule haukuwa kwangu peke yangu, ulipaa mpaka kwa abiria wenzangu walioanza minong'ono ya chini chini, hatimaye kwa sauti kubwa zenye kelele walianza kupiga kelele. We dereva, unatupeleka wapi huku? Mwanaume mmoja aliyekuwa ameketi kiti cha nyuma ya kiti cha dereva alikuwa amezungumza kwa jazba huku akiwa anasimama. Bali alikuwa anazungumza vile yule mzee. Kwani mzee unataka uende wapi? Yule aliyekuwa ametufungulia mlango kipindi tunaingia aliuliza akiwa anamtazama yule baba. Lakini kabla baba hajazungumza lolote, tayari wakina mama wachache waliopo mle ndani ya gari wakapandisha sauti za juu kumjibu. Lakini kwa kuwa hawakuwa wanazungumza kwa mpangilio, sauti zao wakina mama wale zilibaki tu kwa kelele. Mara ghafla dereva akafunga breki kali ya kushtukiza. Ile breki haikuacha salama wale akina mama pamoja na abiria wengine waliokuwa wanajibizana na yule kijana ambao wao walikuwa hawajashikilia barabara kwenye siti zao. Walivutwa na kutoka kwenye siti za kati na kutupa karibia na siti za mbele. Hapo ndipo dereva akatugeukia akiwa ameshikilia chuma mkononi mwake. Alikuwa amegeuka dereva. Alikuwa amegeuka huku akiwa ameshika chuma katika mikono yake. Akakikoki mara kadhaa na kukielekezea upande wetu. Lakini kabla hajafanya lolote, tayari yule kijana aliyekuwa amefungua mlango alikuwa ameshaniwahi mimi na kaniwekea chuma kichwani. Alikuwa ananivuta na kunishusha chini mara baada ya kufungua mlango. Vyote hivyo vilikuwa ni kama kasi ya umeme. Ina maana vilikuwa vimepangwa tayari. Alikuwa ameanza kunivuta na kunishusha chini. Haya, shukeni wote. Shukeni. Dereva mle ndani akasikika akiwa anapaza sauti. Hakukuwa na hata dakika za kujifikiria. Wote walishuka chini. Mara tu baada ya kumalizika wote kushuka, kwa kasi ya hatari yule kijana akiwa bado amenishikilia kanisukumia ndani ya gari na kisha naye kafuata na akafunga na mlango. Kilichofuata mara baada ya pale ilikuwa ni dereva kuingiza gia na kuianza safari kuelekea nisipopajua. Mara baada ya mwendo mrefu huku nikiwa nimefungwa usoni pamoja na kufungwa mikono kwa nyuma, gari ikasimama, mlango ukafunguliwa na nikachukuliwa mkuku mkuku na nikapandishwa kwenye ngazi nilizokuwa nikizihisi kupitia miguu yangu bila kuona chochote. Nikafanikiwa kuingizwa kwenye chumba ambacho dhahiri hakukuwa na kitu chochote, kwa sababu hatua zetu ziliweza kusikika zikijirudia masikioni. Kulikuwa na mwangwi. Nikatupwa chini. Nilitupwa chini ndani ya chumba kile. Baadaye nikasikia sauti za vishindo vya mguu vikielekea mbali na uwepo wangu. Mara nikasikia mlango ukifungwa, nikabaki mwenyewe. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 21. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini.